Robert Sylvester Kelly aka R. Kelly. Hili jina sio geni kwenye masikio ya watu wengi sana kwa sababu ni mwanamuziki aliyetupa hit songs katika ukuaji wetu, hususan millennials na hata Gen Z nadhani mtakuwa mnamfahamu. Tunamkumbuka kwa nyimbo kama Step Up in the Name of Love, I Believe I Can Fly, The Storm is Over, The Storm is Over Now. Jina la R. Kelly huwezi ukaacha kulitaja ukiambiwa utaje skendo kubwa za mastaa wakubwa duniani. R. Kelly lazima jina lake litatokea. Lakini wakati kipindi R. Kelly anapitia kwenye hizi kesi, tulikuwa hatujawahi kuzifuatilia kwa undani kwa sababu kipindi hicho mitandao ya kijamii, social media, haikuwa as big as right now. Kumekuwa kuna conspiracy, lakini kumekuwa kuna story nyingi kwamba R. Kelly alisingiziwa kwa sababu yeye ana asili ya Uafrika na ni mwanaume ambaye anaishi Marekani. Nikatamani kujua R. Kelly amesingiziwaje? Nimeangalia documentaries zinazohusiana na R. Kelly, nimepitia documents za mahakamani ambazo zina taarifa tofauti tofauti kuhusiana na R. Kelly. Let's dive into this. Grab your popcorn and sit down na uniambie R. Kelly ana makosa au la at the end of this content. Ilikuwaje mwanamuziki mkubwa kama R. Kelly kuishia kufungwa miaka 30 gerezani? Okay, let's go back. Katika career ya R. Kelly, yeye kuwa music producer lakini pia kuwa vile vile songwriter na hata pia yeye mwenyewe kuwa mwanamuziki, R. Kelly alikuwa ana kipaji cha kugundua vipaji vya watu wengine. Anaweza akakutana na wewe akakusikiliza akajua kabisa wewe una kipaji cha kuimba na unaweza kutoboa. Napenda kuihusisha hii na kesi ya P Diddy kwa sababu na P Diddy naye pia vile vile alikuwa na kipaji hicho cha kujua kwamba okay, Warda ana kipaji cha kuimba, Mary J Blige ana kipaji cha kuimba na kujaribu kuwakuza talents zao. Kwa hiyo hii ni katika elements mbili ambazo R. Kelly na P Diddy wanafanana. R. Kelly alikuwa anatumia hiyo issue nzima ya yeye kujua kugundua vipaji ili kuwapata hawa watoto. Kwa yeye alikuwa ana target sana watoto ambao ni wadogo, let's say miaka 13, 14 na 15. Alafu anajaribu kuwakuza kwenye vipaji. Na ukiangalia victims wote ambao walikuwa anawapata R. Kelly ni victims ambao walikuwa wana vipaji vya kuimba, vipaji vya kucheza au hata kuwa backup singer. R. Kelly alikuwa anatumia hiyo njia ili kuweza kuwapata hawa wasichana. Let's go mwaka 1989. Hapa R. Kelly alikutana for the first time na Aaliyah. Na alimwona Aaliyah kwamba okay, ni mtu ambaye ana talent, ni dogo ambaye ana talent. Kipindi hicho Aaliyah alikuwa na miaka 12. Kwa wale ambao hatumfahamu Aaliyah, Aaliyah ni mwanamuziki ambaye alifariki kipindi cha nyuma sana na alikuwa ni mwanamuziki mmoja mkubwa sana wa R&B. Mpaka leo hii watu bado wanamuona Aaliyah kama icon. Mwaka 1989 Aaliyah akiwa na miaka 12 alikutana na Robert Kelly akiwa na miaka kama 25 nadhani 26. And then baada ya hapo wakawa wanaendelea kufanya kazi pamoja na ilikuwa inasemekana kwamba I mean, R. Kelly ndo alikuwa mentor wa Aaliyah na producer wa Aaliyah. Wakaenda na kuwa na hiyo mahusiano ya kimentor na kwamba huyu ni kaka yangu nafanya naye kazi here and there. Lakini according to watu ambao walikuwa wanafanya kazi na R. Kelly ambao hawa walikuwa ni backup singer kwenye hii documentary ya Survive R. Kelly, mmoja alikuwa anaelezea kwamba katika hiko kipindi chote cha R. Kelly akiwa na mentor Aaliyah walikuwa wana sexual relationship, na hii relationship ambayo walikuwa wanafanya hata kwenye tour bus. Kuna kipindi walikuwa wanasafiri, walikuwa wanaendelea kwenye tour, na kwenye room ambayo alikuwa analala R. Kelly usually alikuwa anafunga mlango, lakini sasa walikuwa hawaufungi vizuri, na hawa wengine walikuwa tu kwenye kama vitanda vyao, kwa sababu kama tour bus tunazijua zinakuwa zina vitanda. Mlango bahati mbaya ukawa umefunguka ambao analala R. Kelly, na hapo ndipo huyo backup singer na other people wakamwona R. Kelly akiwa amelala na Aaliyah. Hapa mind you, Aaliyah hajafikisha hata miaka 18. Na hapa ni kama alikuwa na miaka 13 kama sio 14. Fast forward mwaka 1994, sasa hapa ndo ilikuwa inasemekana kwamba R. Kelly alibidi amuoe Aaliyah, na katika kipindi hichi Aaliyah alikuwa na miaka almost kama sio 14 ni 15, na hapa ndipo R. Kelly alipoenda kufeki cheti cha Aaliyah na kusema kwamba Aaliyah ana miaka 18. Lakini hata hivyo Aaliyah pia na yeye alidanganya kwamba ana miaka 18. Fast forward mwaka 1995, wazazi wake na Aaliyah walijaribu kupambana na kuhakikisha kwamba Aaliyah anakaa far away from R. Kelly na haonani na R. Kelly tena. So hapa naenda kuelezea in detail kitu ambacho R. Kelly alikuwa anakifanya hata kwa victims wengine. So R. Kelly alichokuwa anakifanya hata kwa Aaliyah mpaka to a point labda wazazi wake walikuwa hawajafahamu kwamba Aaliyah ameolewa na R. Kelly ni pale ambapo R. Kelly alikuwa anawachukua hawa wasichana anawaweka let's say kwenye nyumba yake na hata kwenye hotel rooms. Anaweka kwenye hotel rooms na kuambia kwamba wanafanya let's say kama camping, kwamba wanafanya kazi, wao watakuwa I mean, ni singers, unajua wale mnakaa kwenye camp najaribu kutengeneza girls group na vitu kama hivyo. Na baada ya wewe kukubali kwenda kukaa kwa R. Kelly au kwenye hotel ambayo ni R. Kelly, walikuwa hawaruhusiwi tena kutoka. Walikuwa wanakuwa conditioned kuongea na mtu yoyote, walikuwa wako conditioned hata kitu ambacho wanachokula, walikuwa conditioned na vitu vingi ambavyo walikuwa wanavifanya. Kwa hivyo ni kama vile R. Kelly alikuwa amewaweka hostage hawa wasichana. Hivyo hii issue ya Aaliyah na wazazi wake kujaribu kumvunjia hii ndoa na kumwambia akae mbali na R. Kelly haikwenda viral sana kwenye mainstream medias, kwa sababu walikuwa wanajaribu Separate Aaliyah pamoja na R. Kelly. Hata hivyo, Aaliyah alikuwa akienda kwenye interviews na alikuwa akiulizwa swali la R. Kelly, alikuwa ana avoid kabisa kulijibu. Fast forward mwaka 2001, Aaliyah alifariki dunia. Let's go back to R. Kelly. Baada ya R. Kelly na Aaliyah ndoa yao kuvunjwa mwaka 1995, mwaka 1996 R. Kelly alimuoa mwanamke wa kwanza ambaye tunaweza tukaita ni mtu mzima, sio mtoto chini ya miaka 18, adult wife. Kwa hiyo hapa alimuoa Andrea Kelly na huyu alikuwa ni backup dancer wake. Yaani yeye R. Kelly watu wake wa mahusiano yake alikuwa anawatengenezea kwanza environment, mazingira ya wao kumfanyia yeye kazi, alafu R. Kelly baadaye anakuja kupropose mahusiano kwao. Na huyu Andrea Kelly ni mwanamke ambaye ndo alipata watoto watatu na R. Kelly. Na hivyo katika kipindi chote cha mahusiano yake Andrea Kelly alikuwa anasema kwamba R. Kelly alikuwa anamabuse, alikuwa anampiga, emotional abuse na vitu kama hivyo. Na at some point kuna muda R. Kelly alikuwa analeta wanawake ndani ya nyumba. Na hii ilikuwa ni situation ambayo it was very weird kwa sababu Andrea Kelly anakuwepo kwenye nyumba, R. Kelly anaita wasichana wengine ambao ni wadogo. Huyu Andrea Kelly alikuwa anafungiwa ndani ya chumba chake na alikuwa haruhusiwi kutoka. Kwa hiyo R. Kelly akawa ana import watoto wadogo, anafanya nao vitendo mbalimbali ambavyo yeye Andrea Kelly ambaye yuko ndani ya hiyo hiyo nyumba, the same house, hajawahi kujua kwamba R. Kelly alikuwa analeta hao wasichana hapo. Chote hichi ambacho R. Kelly alikuwa ameoana na Andrea Kelly, alikuwa anakutana na wasichana wengine. Kwa mfano hapa kuna msichana anaitwa Tiffany Hawkins. Huyo Tiffany Hawkins ndo msichana wa kwanza kuwahi kutokea kwenda kumwanza kumfungulia kesi R. Kelly. Na hii ilikuwa baada ya R. Kelly kuonana na Tiffany Hawkins for the first time, na akaona kwamba huyu msichana ni mtu ambaye anaweza kuimba na ana sauti nzuri. Kwa hiyo akamapproach kwamba you can be a singer. Na hata hivyo kipindi hicho Tiffany Hawkins alikuwa anamwangalia R. Kelly kama ni mwanamuziki ambaye unajua a big big artist, kwamba yani unamuadmire, una admire, yani huyo ndo celebrity crush wako, or tunaweza tukasema an idol, icon wako. Kwa hivyo Tiffany Hawkins akaona okay, there is no problem, let me go work for R. Kelly, niende nikajifunza vitu viwili vitatu. Na alivyokuwa anaelezea Tiffany Hawkins, relationship yao ilikuwa ni relationship ya kama kaka na dada. Unajua kipindi hicho wakati Tiffany anakutana na R. Kelly alikuwa na miaka 15. Kwa hivyo yeye R. Kelly alikuwa anamuita mdogo wangu, mdogo wangu, na hata watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi kwa R. Kelly wakawa wanaona okay, ni relationship ambayo ni ya mtu na dada, mtu na dada. And baadaye R. Kelly akaanza kuintroduce kwa Tiffany Hawkins kwamba unaweza ukaleta marafiki zako, walete wadogo zako, I mean walete watu ambao ni washikaji zako, mna hang out na nini na nini. Kwa hiyo yeye Tiffany akawa anahisi labda ni kitu tu ambacho labda wanaenda kuimba, wanaenda kuexplore collaborations na vitu kama hivyo. Kumbe apparently akiwa anawatafuta hao wasichana, R. Kelly alikuwa anafanya sexual relationship, sexual activities na hao wasichana. Yeye Tiffany Hawkins pia included. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho yeye Tiffany anaelezea kwamba alikuwa hajawahi kukipenda na wala hajawahi kukubaliana nacho, lakini R. Kelly alikuwa kama vile ana force na kujaribu kumwambia kwamba usipofanya hivi, akawa yani unajua ile emotional manipulation. Baadaye baada ya Tiffany kuona kwamba ni kitu ambacho she cannot take it, akaamua kwenda polisi na kwenda kutafuta mwanasheria rather na kujaribu kumshtaki R. Kelly. Na japokuwa alipokuwa anawaambia watu tofauti tofauti, watu walikuwa hawamwamini. Kwa hivyo mwanasheria wa Tiffany Hawkins akajaribu kumwambia kwamba wafungue civil lawsuit na sio criminal lawsuit. Criminal lawsuit nilishawaelezea kwamba ni kama serikali au prosecutors, government prosecutors ndo wanamshtaki mtu, lakini civil lawsuit ni baina ya watu wanaojaribu kutafuta suluhisho na kusuluhishiana na kumaliza kesi zao. Kwa hivyo Tiffany Hawkins akawa ameenda kwa civil lawsuit, na hii civil lawsuit haikwenda mbali zaidi. Walikuja wakakaa chini wakasettle, na Tiffany Hawkins akasainishwa NDA ili asizungumze kitu chochote kwa miaka mingi. Na hivyo Tiffany akaamua kuto kuzungumza kitu chochote kwa miaka mingi until mwaka 2019 ambapo alikuja kualikwa kwenye hiyo documentary ya Surviving R. Kelly na kuweza kuelezea na kushare vitu ambavyo alikuwa amevipitia. Hao ni victims wawili. Tuendelee kwa victims wengine. Kumbuke kwamba huyu victim ambaye alikuwa ameenda kumshtaki R. Kelly, Tiffany Hawkins, alimshtaki mwaka 1996 na ndo kipindi ambacho R. Kelly alikuwa amemuoa Andrea Kelly, mke wake, adult wife wa kwanza ambaye ana watoto wake watatu. Na ndo hiki kipindi ambacho katika hiyo mwaka 1996, mwaka 1997 mpaka mwaka 2000 ndo kipindi ambacho R. Kelly alikuwa anashtakiwa au ndo alikuwa anakutana na watoto wadogo sana. Kwenye hii nitakusomea kwenye court document ambayo ilikuwa inaelezea wasichana ambao alikuwa amekutana na R. Kelly. Minor one ambaye alikuwa na miaka 13 alikutana na R. Kelly mwaka 1996, kipindi ambacho R. Kelly alikuwa amemuoa Andrea Kelly. Okay? Minor namba 2 alikuwa na miaka 17, huyu alikutana na R. Kelly akiwa mwaka 1997. Minor wa tatu ana miaka 15, alikutana na R. Kelly mwaka 1996. Minor wa nne alikuwa na miaka 16, alikutana na R. Kelly mwaka 1999, na minor wa tano alikuwa na miaka 14, alikutana na R. Kelly mwaka 1997. Kwa hiyo hiki tukiangalia kwenye hii miaka, unaona kabisa ni miaka ambayo R. Kelly alikuwa anashtakiwa at the same time, amemuoa mke wake at the same time, na ni kipindi ambacho anaendelea kukutana na wasichana wengine ambao ni wadogo At the same time. Na katika hawa wasichana ambao alikuwa anakutana nao, wengi walikuwa hawafahamu kama R. Kelly ameoa, kwa sababu R. Kelly alimuoa Andrea Kelly kisirisiri na alikuwa anamficha ndani na alikuwa hamruhusu kwenda kwenye mambo mengi. Kwa hiyo alikuwa anamfanyia a sort of abuse. Kitu ambacho kilileta attention kwa serikali, attention kwa watu wengi ni video mojawapo ya mtoto ambaye alikuwa na miaka 14 akiwa akifanya vitendo vya kingono na R. Kelly. Kwenye hiyo video inasemekana kwamba alikuwa anaonekana R. Kelly, huyo mtoto wa miaka 14 na mwanamke mwingine. Huyo mtoto wa miaka 14 alikuwa ni ndugu yake na backup singer wa R. Kelly, ambaye huyo backup singer alifikiria kwamba okay, it's a chance ya, I mean, alikuwa ni mtoto wa dada yake nadhani. Mtoto wa dada yake, mtoto wa ndugu yake kuja kupata exposure kwenye industry ya mziki. Kwa hivyo akawa ameona ni kitu cha kawaida. And then baadaye akawa anaona kama relationship inataka kuanza kubadilika between R. Kelly na huyo mtoto wa dada yake ambaye ana miaka 14. Ambaye at the end of the day video ya huyo mtoto ndio ilikuja kusurface na ikaja kujulikana kwamba ni huyu. Na huyo backup singer ambaye ndo ndugu wa huyo mtoto anaeleza kabisa akati anaonyeshwa hiyo video for the first time aligundua kabisa huyu ni ndugu yake kutokana na nywele ambazo alikuwa ameweka na hata nguo ambayo alikuwa amevaa. Kwa hivyo R. Kelly alikuwa pia ametake advantage ya ndugu wa backup singers wake. R. Kelly alikuwa na mtindo wa kuzirekodi hizi video akiwa analala na hawa watoto wadogo. Video na kuna video ambayo ndio ilikuwa ya huyo mtoto wa miaka 14 ilikuwa inaonekana na watu mbalimbali. Watu wengi walikuwa wana hiyo access na hiyo video isijulikane kwamba ni nani ambaye alikuwa ameitoa. Kwa hivyo department ya watoto nchini Marekani ikaanza kumchunguza R. Kelly na kuanza kutaka kumfungulia kesi ili awe na mashtaka ya kujibu kwenye issue nzima ambayo alikuwa amefanya, kurekodi child pornography, lakini pia vile vile kulala na watoto chini miaka 18. Kabla ya department ya watoto nchini Marekani kuanza kumchunguza R. Kelly na kuanza kujaribu kumfungulia kesi, kuna wanawake wengine ambao nimesema walikuwa wanamfungulia kesi, wana come forward na kusema kwamba R. Kelly amewafanyia abuse, amelala nao akiwa bado wadogo. Most ya hawa victims walilipwa hela, yani walikaa chini wakasettle wakalipwa hela. Na kulikuwa kuna mwanasheria ambaye alikuwa anaifanya hii kazi. Victim anakuja, anaenda anampima na lie detector kama anadanganya au anasema kweli. Kama anasema kweli, wanakaa chini, wana draft NDA, wana draft settlement pamoja na R. Kelly, wanalipwa hela nyingi and then wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana ambazo R. Kelly amezitoa. Hizi ni dola 100,000, utakuta dola 200,000, dola 150,000 ambazo amezitoa kwa victims wengi ili hizi kesi zao ziende away, ili na wao wasizungumze. Unless otherwise kesi zingekuwa ni nyingi mno. Mwaka 2002 sasa hapa ilikuwa ni officially R. Kelly alikuwa ameshtakiwa kwa makosa ya kufanya child pornography na kulala na watoto wadogo. Hii sasa it's officially anaenda kushtakiwa mahakamani ili kesi yake ianze kusikilizwa. Lakini funny thing is, hii kesi ilichukua miaka 6 mpaka kuja kusikilizwa rasmi. Kesi ilichukua miaka 6 kuja kuanza kusikilizwa kwa sababu R. Kelly alikuwa anajaribu kutumia power yake kuweza kukimbia accountability. Na hapa ilihusisha R. Kelly alimsafirisha victim ambaye alikuwa anaonekana kwenye hiyo video, huyo mtoto wa miaka 14. Lakini pia vile vile aliwasafirisha na wazazi wake ili kuweza kuwanyamazisha. Unajua hela ikiwepo unajaribu kuitumia hapa na pale ili wasije kuwa available kwenye hiyo kesi na kufanya kutoa ushahidi. Wakaenda, wakaenda, muda ukaenda, ili muda unavyozidi kwenda jueni kwamba na matumizi ya hiyo evidence pia ya hiyo video itakuwa limited, kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa statutory of limitation. Evidence ikishazidisha miaka fulani haiwezi kutumika tena evidence kwenye kesi. Kwa hivyo R. Kelly alikuwa anajaribu miaka iende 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 ili hiyo kesi isije ikawa valid, hiyo evidence isije ikawa valid. Fast forward, ile kesi ikaja kusikilizwa mwaka 2008. Kwenye hii kesi huyu victim ambaye alikuwa anaonekana kwenye hii video kwa mdomo wake akasema kwamba sio yeye. Sawa? Mzazi wake na yule victim akasema pia yule sio mtoto wake. Na akasema kwanza mtoto wake yeye hakuwa minor, sio mdogo. Yeye mtoto wake alikuwa amefikisha miaka 18 na zaidi. Yule backup singer ambaye alikuwa ni backup singer wa R. Kelly na ambaye ndo ndugu yake sasa na huyu mtoto, anakwambia alijisikia vibaya sana, alikuwa very very shocked kwamba how comes yeye hiki kitu ambacho amekiona R. Kelly amekifanya, wao ndugu zake wanaona ni kitu cha kawaida, yani kwamba it's fine, wakipotezee. Tena wanaenda further, wanaenda far na kujaribu kudanganya even umri wa mtoto wake. Kwa hivyo hii kesi ikawa it's a win kwa R. Kelly. R. Kelly akaonekana hana hatia kwa sababu ile evidence haionyeshi vizuri yule mtoto, lakini pia vile vile yule mtoto na ndugu zake wamekataa kwamba wao sio watoto na walikataa kwamba wao sio kwenye ile video ndio yule mtoto. Kwa hiyo kesi ikawa dismissed.
R. Kelly akarudi back in life. You understand? Back in being R. Kelly. Na hapa ndipo PR ya R. Kelly ilivyoanza kufanya kazi kwa nguvu. Wakaanza kutafuta interviews, wakaanza kutafuta jinsi R. Kelly anaweza akajisafisha, R. Kelly aende sehemu za public, ajifanye kwamba yeye is a great person, he's a big big person na vitu kama hivyo. Na katika kipindi hichi R. Kelly ambacho alikuwa anasomewa mashtaka, anaenda mahakamani, kulikuwa kuna watu ambao ni wasichana, wakaka, wa mama ambao walikuwa wanasimama nje ya mahakama kama walivyokuwa wanafanya kwa P Diddy kwamba free R. Kelly, free R. Kelly. Na kulikuwa kuna msichana mmoja ambaye pia alikuwepo kwenye hiyo free R. Kelly, free R. Kelly, baadaye na yeye akaja kuishia kuwa victim wa R. Kelly. Kelly akaendelea na shenanigans zake, akaendelea kuwafanya watoto wengine, wasichana wengine kuendelea kuwa victims kwa sababu tu kesi ya mara ya kwanza hawakuwa na evidence kamili, hawakuwa na enough evidence, kwa sababu mpaka prosecutor aweze kushinda hii kesi wanamtegemea pia na victim aweze kuonesha ushirikiano kwamba yes, that was me, lakini victim hakuonesha ushirikiano na alishakataa, na wazazi wake pia wameonyesha kwamba no, we are not interested na sio mtoto wetu, na walishakula hela, kwa hivyo to hell. Katika kipindi chote ambacho R. Kelly alikuwa ana fight kesi yake hiyo ya huyo mtoto wa miaka 14, pia Andrea Kelly ambaye alikuwa ndo mke wake wa kwanza, na yeye pia alikuwa anapambana kufile divorce, kwa sababu baadaye anakuja kuanza kusikia kwamba mume wake amefanya hiki, amefanya kile, anabaki kushangaa kwamba nimeishi na huyu mtu ndani ya nyumba moja, sijawahi kujua, sijawahi kusikia, na hivi vitu vyote alikuwa anavifanya ndani ya hii nyumba, kwa sababu alikuwa akijaribu kusikia victims wengine wakiwa wanaelezea, wanaonekana kabisa walikuwa wanaenda nyumbani kwake na yeye akiwa yupo na amefungiwa chumbani kwake bila yeye mwenyewe kujua vitendo vilikuwa vinaendelea kufanyika. Kwa hiyo akawa anaona okay, this is not it, akafile for divorce, akaachana na R. Kelly. Mwaka 2009 ndo divorce yao ikawa iko finalized na akaachana na R. Kelly finally, finally. Huku R. Kelly akiwa anaendelea kufight, PR team yake ikiwa inaendelea kufight kujaribu kusafisha jina lake na akisema kwamba yeye anasingiziwa, he's a black man, kwamba anasingiziwa. Na wanasheria wa R. Kelly walikuwa wanatumia hiyo race card na kusema kwamba R. Kelly alikuwa anasingiziwa kwa sababu yeye ni black man. Lakini hawa victims wote ambao wanamshtaki R. Kelly, they are black girls as well. So hichi kitu kikanifanya nigundue kwamba hizi conspiracy ambazo tunaendelea kuzisema mtaani kwamba R. Kelly alisingiziwa kwa sababu he is black, R. Kelly alisingiziwa kwa sababu he is black, naanza kutokuziamini kwa sababu hawa victims, they are black. Kesi ambayo ilikuwa inatakiwa kumtake down R. Kelly haikumtake down R. Kelly. Kitu gani ambacho kilimfanya R. Kelly sasa wakachukua okay, seriously huyu mwamba tunamfunga miaka 30, okay? Katika kipindi cha mwaka 2015 16 mpaka mwaka 2018 R. Kelly alishaanza kupata skendo za kuwa na cult. Cult ni tuseme kama, sijui niiteje, ni kama kikundi fulani ambacho kina imani fulani ambayo ni ya tofauti, lakini kwa R. Kelly yeye ilikuwa ni sexual cult. Sexual cult ni ambapo anawachukua wasichana wadogo tena ndo anaendelea kuwafungia kwenye hizo hotel rooms na kuambia kwamba sijui mtaimba, sijui mtatengeneza girl group, mtatengeneza girl band na nini na nini. Anawafungia alafu anawa brainwash. Anawa brainwash to a point kwamba hawa wasichana hawataki kuwasiliana na wazazi wao. Hawa wasichana hawaonani tena na wazazi wao. Hawa wasichana walifikia a point ya kusema kwamba wazazi wao walikuwa wanawa abuse, ndio maana wao wakaenda kwa R. Kelly. Na hii ni kesi ya wasichana tofauti tofauti. Kuna msichana mmoja ambaye yeye alipigiwa simu na rafiki yake ambaye huyo rafiki yake pia na yeye ni victim wa R. Kelly, kwamba oh, sijui you can just come na nini na nini na nini. Na baada ya kufika kwa R. Kelly hakuwasiliana tena na rafiki yake. Yule rafiki yake akamuuliza R. Kelly, nilimpigia simu rafiki yangu aje, je amekuja, did she join, did nini nini? R. Kelly akamwambia no, sijawasiliana naye, is that your friend? Usiwasiliane naye tena, yule sio rafiki mzuri, da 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 da. Fast forward siku mbili siku tatu baadaye, yule rafiki yake akampigia simu mwenzake akamwambia, hey, mimi nipo kwa R. Kelly nilionana naye na vitu kama hivyo. Akamwambia, hey, really ulionana na R. Kelly na mimi nilikuwa sijui? Kwa hiyo akawa anaendelea kuishi kwenye hizo hotel without kuonana, hawajawahi kuonana. Sasa R. Kelly alikuwa anawa brainwash hawa wasichana namna ya kuzungumza naye, namna ya kuzungumza na mtu yoyote, vitu vya kuongea na vitu vya kutokuongea, na mtu ambaye wanakuwa wanamserve ni yeye tu. Kwa hiyo ikafikia to a point hawa wasichana wakawa hawawezi kuzungumza na wazazi wao. Mtu anaondoka kwao miaka 3, hajawahi kuzungumza na mama yake, hajawahi kuzungumza na baba, na hataki kuzungumza na wazazi wake. Na hata wazazi wake wakifanya initiative ya kutaka kuonana naye, wanaonekana kwamba wao ni wanalazimisha na huyu mtoto yeye hataki kuonana nao. Kwa hiyo hii nilikuwa ni case almost kwa wasichana watatu ambao walikuwa ni victims wa R. Kelly. To a point mpaka wazazi wakaingilia. Kuna huyo mama mmoja yeye ilibidi aingilie, akaenda mpaka kwenye hoteli ambayo alikuwa ameambiwa kwamba mwanae yuko pale. Kufika pale mwanae alikataa kabisa kuonana naye, akamwambia no, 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 I don't want you here, sitaki hapa, sitaki nikuone, ondoka, ondoka, ondoka. Kwa hiyo mama yake akawa ameondoka, yuko very heartbroken kwamba mwanangu sijamuona kwa miaka 3. And then R. Kelly anajaribu kumbrainwash, anamdanganya, na hizi kesi zote ambazo watu wanakuja forward wanazielezea, inamaanisha R. Kelly anawatesa watoto wetu. Kwa hiyo akawa hata alivyomuona mwanae anasema kwamba mwanae kanyoa, she was beautiful. Imagine kanyoa, amekuwa turned into a tomboy.
You understand? Na yule msichana baada ya kuja kutoka kwenye hii cult akawa anaelezea kwamba ni vitu ambavyo she's not comfortable kuelezea. To a point hata akisimama na mwanaume mwingine akiwa anajaribu kuongea naye ana feel guilty kwa sababu R. Kelly alikuwa anawakataza kuzungumza na mwanaume yoyote. Fast forward, yule mama alitumia initiatives nyingi sana kujaribu kumtoa mwanae kule, mpaka siku moja sasa mtoto wake yeye mwenyewe aliamua kwamba this is done, I'm done, natoroka. Kwa hiyo akatoroka akarudi back kwa mama yake. Kuna wengine ambao walikuwa wakipigiwa simu na wazazi wao wanapewa vitu vya kusema kwamba ongea hiki, sema kile. Kuna hawa victims wawili ambao wao walienda kwenye interview ambayo walikuwa kwenye National TV, imagine. Kwenye interview wakawa wanaulizwa kwamba je, mnakuwa abused na R. Kelly, na je R. Kelly amewa brainwash, je hii ni sex cult? Wale wasichana walikataa kata kata. Wakasema kwanza wao, huyo mmoja akaeleza kwamba yeye kwamba hana dream ya kuimba, wazazi wake walikuwa wanamforce, lakini kuna videos ambazo wazazi wake walishamrekodi zamani akiwa mdogo akiwa anaimba na unamwona kabisa yuko she's very passionate. Kwa hiyo anasema kwamba wazazi wake walikuwa wanamforce kuimba, wakawa wanamforce kulala na R. Kelly ili waweze kumtumia hiyo chance kuweza kumblackmail R. Kelly. At this point I was like, wow. Mwaka 2018 kampeni kama Mute R. Kelly, Me Too zilianza ku take place na kuanza kufanya R. Kelly aonekane kwamba okay, huyu ni mtu ambaye kweli ana makosa. Sasa ikaanza watu tofauti tofauti kuonesha I mean, support yao kwa victims, ma celebrities mbalimbali wakaanza ku come forward kama kina John Legend na wengine ambao wakaanza ku come forward kwamba okay, R. Kelly is not a good person na ni sio mtu ambaye anatakiwa kuwepo kwenye society. R. Kelly alikuwa na mtindo wa kuzirekodi hizi video akiwa analala na hawa watoto wadogo na kuziweka kwenye kabati. Kwa hivyo one day, haijulikani hata how, lakini one day reporter mmoja, I mean, ni journalist, mwandishi wa habari, alikutana na kibegi ambacho kina hizi records, zina hizi tapes za R. Kelly zikiwa nje ya mlango wake, na hapa ndipo alipoanza kumfanyia investigation. Mwaka 2019 sasa serikali ya Marekani, prosecutors wa Marekani wakapata kesi kamili kwamba sasa tunaweza tukamshtaki R. Kelly. Hapo tayari walikuwa na evidence nyingi za kutosha ambazo zina include hizo tapes ambazo R. Kelly alikuwa na rekodi, lakini pia vile vile kuna victims ambao walikuwa tayari kutestify. Kwa hivyo mwaka 2019 R. Kelly alishikiliwa na kuchajiwa on the, nadhani makosa manne. Ya kwanza ilikuwa ni child pornography, ya pili ilikuwa ni sex cult, ya tatu ilikuwa ni child abuse na ya nne nadhani ilikuwa ni racketeering. Racketeering hii ni kutumia power yako au organization yako, ofisi yako au status yako kuweza kunyamazisha watu wengine kwa kutumia pesa au kwa kutumia kitu kingine. Kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 kesi ya R. Kelly ilikuwa inaendelea kusikilizwa na kuendelea kusomwa, ambapo sasa mwaka 2022 finally R. Kelly alihukumiwa miaka 30 jela. Na hapa kipindi chote ambacho hiki kesi yake ilikuwa inasikilizwa tangu mwaka 2018, R. Kelly alikuwa gerezani akiwa anasikiliza hiyo kesi. Kwa hivyo hakuwepo uraiani, alikuwepo gerezani, na baada ya hapo akapewa miaka yake 30 ya kutumikia gerezani, na ndo mpaka sasa hivi tunamuona R. Kelly anatumikia kifungo chake. Lakini katika hii miaka ya karibuni kuanzia mwaka 2024, miaka 2023, R. Kelly amejaribu ku raise issue ya kwamba anataka kesi yake iangaliwe upya ya child pornography, akisema kwamba oh, yeye bado he is innocent. Lakini in reality until this point, evidence ambazo zinaonekana, victims ambao wanavyoelezea, timeline nzima ya hizi issue nzima, R. Kelly halikuwa hachomoki kwenye huu mchongo mzima. So ni kesi ambayo watu wengi wakawa wanaona kwamba kesi ya P Diddy it's such a bigger case, lakini kesi ya R. Kelly, kungekuwa kuna social media kipindi kile, au kama ndo kesi hiyo ingekuwa inatokea sasa hivi, ni kesi ambayo inge take headlines kubwa mno, kwa sababu R. Kelly aligaslight watu na kusema kwamba yeye he's innocent, anaonewa. Kwenye interview na Gayle King kwenye National TV alilia hadi kulia, alipanic hadi kupanic kwamba yeye anasingiziwa, he's a black man. Lakini ukiangalia hizi evidence zote, unaweza ukaona kabisa R. Kelly, he was not a victim, he was a perpetrator.
Tufanye moja jumlisha moja is equal to 2, ya? Kipindi ambacho Aaliyah alikuwa mentored na R. Kelly, that was 1993 kama sio 1994. R. Kelly alimsaidia Aaliyah kuproduce an album ilikuwa inaitwa Age Ain't Nothing But a Number, ambayo ukiwaza jina la hiyo album, ukigundua kwamba R. Kelly alikuwa na mahusiano na Aaliyah, you understand kwamba R. Kelly was trying to send a message kwamba umri it's nothing but number. Kwa hiyo it's okay for him kumdate Aaliyah. And hiki ni kitu ambacho pia ukiangalia kwenye documentary ya Surviving R. Kelly utamwona kaka yake na R. Kelly akiwa anajaribu kuongea, anasema kwamba I don't know what is wrong with R. Kelly. I don't know what is wrong with R. Kelly liking what he likes. Kwamba kupenda kile kitu ambacho anakipenda, that means kupenda minors. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ile documentary, at some point unaweza kuona kwamba kaka yake alikuwa kama vile anamtetea kwa vitu ambavyo alikuwa amevifanya. Na Kwenye hii documentary kaka yake na R. Kelly, na hata R. Kelly mwenyewe zamani alishawahi kureveal kwamba alishawahi kuwa sexually abused hadi alivyokuwa ana miaka 15 nadhani, alivyokuwa na miaka 14, alivyokuwa mtoto walikuwa wanakaa kwenye nyumba ambayo nyumba walikuwa wanaishi ni familia kubwa ambao walikuwa wanakaa watoto wa mama mdogo, mama mkubwa, mjomba, shangazi, wote tuko hapa. Kwa hivyo kuna mtoto ambaye mmoja kwenye familia yao na yeye pia sio mkubwa ambaye alishawahi kummolest R. Kelly, kumuingilia R. Kelly. Hiki kipengele cha kwamba R. Kelly alishawahi kuwa molested kimejaribu kutumiwa sana kujustify kwamba R. Kelly inawezekana hivi vitu ambavyo amevifanya kwa sababu na yeye alishawahi kuwa molested before, kwamba it's a trauma experience, anaishi na PTSD, kwa hivyo hiyo trauma anajaribu kuwatengeneza trauma watu wengine, kwamba at some point a victim ni more likely na yeye kuja kuwa perpetrator. You understand, kutengeneza more victims kutokana na kile kitu ambacho amepitia. Nahisi kwamba it was good and it was right. Kuna one detail ambayo I found it very, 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 very interesting. One of the victim wa R. Kelly, yule ambaye mama yake alijaribu kwenda kumchukua hotelini na yeye alikuwa amekataa, alikuwa amembadilisha kuwa kama tomboy. Yule msichana alibadilika totally from being a girly kwenda kwenye tomboy, yani hadi kuvaa nywele, anavyoongea, yani hata na yeye mwenyewe, yani her manners, her body when she relax, unajua kabisa huyu ni tomboy. Kwenye documentary alivyokuwa anaulizwa kwamba kwa nini R. Kelly alikubadilisha muonekano wako, yule msichana alilia. Hakuelezea kwamba aliomba a moment na hakutaka kulijibu hilo swali. Lakini afterwards kuna mtu mwingine ambaye ni anonymous, hakutaka kujulikana, kwenye the same documentary ambapo alielezea kwamba R. Kelly alikuwa ana mapenzi na jinsia ya kiume, kwamba alikuwa anapenda wanaume, lakini perhaps labda alikuwa anaogopa jinsi gani anaweza akaportray na akaelewekwa kwamba anapenda wanaume. This is the same detail ambayo pia nimepata kwenye kesi nzima ambayo nilikuwa nafuatilia, kesi ya P Diddy. Ukiangalia many conspiracies zinavyoelezewa, hata vile kesi za watu ambao walikuwa wanajaribu ku come forward na kumshtaki P Diddy, ambao pia kulikuwa kuna wanaume walikuwa wanamshtaki P Diddy wao kwamba wamekuwa sexually abused na P Diddy. Kwa hiyo ni kama ka detail fulani hivi ambacho kinajaribu kuappear in every corner of celebrities ambao wameshtakiwa. What does this mean? Kwamba anyways, I'm not trying to say anything.
So hiyo ni kesi ya R. Kelly, nadhani nimeihadisia in a very, very, very brief manner, and I hope tutakuwa tumepata a thing or two kutoka kwenye hii case, and until next time,